Nipashe ya leo limeandika mbaroni madai ya kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi.
Mwanga wa jamii. Nna bwana. Mimi naona fresh tu.
Ilishaonywa.
Angalizo benki kuu imesema.
Benki ilishasema msitumie fedha kuweka kama maua.
Fresh. Kibri.
Unaona bwana, msichukue mkaitupa tupa hela ovyo chini.
Kibri.
Kibri.
Hicho
Hiki
Na kama
ni kibri.
kilichofanyika ni kibri.
ni sahihi, na kama mnakumbuka kipindi kile kidogo miaka mitatu nyuma hapo, Maua Sama na ulimbo wake Kiokote aliokotwa, yeye na wenzake
Hiyo kote.
Aliokotwa.
wote waliokotwa.
Lakini watu bado mmekuwa mkitaka kuonyesha kwamba nyinyi ndio nyinyi mna nyingi sana.
Ni sawa tu. Fedha
Kibri.
Katoeni sadaka basi kama mnazo nyingi sana.
ni
Mwanza nilikuwa namuona kamanda wa polisi pale Mwanza, kaka yetu Wilbrod Mtafungwa anazungumza hili jambo jana, na watuhumiwa hao ni Majani Mabele. Bwana Majani Mabele, Majani vipi baba?
majani.
Unazo
Atakuwa tunda.
Majani.
nyingi sana nini? We ni mwaga mwaga.
Atakuwa tunda.
Majani. Nani mwenzake majani?
Majani bwana Mabele ni mfanyabiashara na mkazi wa Nyansaka.
Taita hiyo.
Yuko pia Kiruma Lucas.
Lucas.
Kiruma. Kiruma baba.
Madoni ya Mwanza hao.
Madoni hao, mkazi wa Ibanda. Yupo Sharifu Doto. Sharifu bwana Doto bwana.
Bwana Sharifu we. Mbona jina zito sana?
Sharifu vipi bwana? Jina zito bwana. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Kiseke. Yupo pia rafiki yako anaitwa Selemani Mbuga.
Madoni hao. Selemani we,
Mbuga baba.
Mbuga.
sele, asele,
Mbuga.
Asele.
aselemani, sele, asele, asele,
Nadhani ndio ulikuwa wimbo unaimbwa namna hiyo.
Akawa anamwaga.
aselemani, sele, asele,
Huku Sele anamwaga tu alafu ni wekundu
Bwana
aselemani.
wekundu tu.
Sasa hiyo.
mpaka wazoaji wale pia
Mpaka
Ugusi.
wameingia matatani.
ibani
Ndio.
Uzoaji wao walikuwa wanazoa takataka.
Wazarau.
Bwana wewe. Unaona bwana?
Wamezoa kwa dharau.
Sasa rafiki yako Mbuga huyu, Mbuga yeye anakaa Nyamanoro pale wilaya ya Ilemela.
Mbuga.
Nyamanoro
Na majani.
Nyamanoro. Sasa wote hawa na kilichowaponza ni kipande cha video. Siku hizi unajua bwana, polisi hawahangaiki.
Tulikuwa jana
Wote kilichowaponza ni kipande cha video kilichokuwa kimerushwa mitandaoni, wakitupa chini noti fedha za Kitanzania 10,000 na dola za Kimarekani, huku wengine wakizizoazoa katika sakafu kama uchafu vile.
Umenielewa vizuri sasa?
Umezungumza vile?
Hiyo ndio kosa hiyo. Lingine.
Sasa ndugu zangu, hawa watu mbona wanarudia rudia au nani hukumu yake nyepesi?
Mimi sijawahi kusikia hukumu.
Hujawahi ndio.
Ujawahi?
Labda ndio nisikie hii sasa. Kwa ile kama ile kina Maua Sama kama alipigwa mkwala tu.
Hii tuifuatilie. Hii tuifuatilie kwa sababu gani? Unajua kitu chochote kikiwa kizito.
Wapige show ndogo hapa. Lakini tuangalie, of course hukumu yake itakuwa imeshabainishwa.
Yaani
Ndio.
Adhabu yake itakuwa imebainishwa.
wacheza adhabu yake.
Ipo bayana tu.
Chagua adhabu yake hii. Kwa sababu mtu kama unaijua, unajua kabisa hapa mimi nikitupa tupa hii naenda kumalizana nao pale, lazima ukatae.
Fine tu itakuwa. Nenda kumalizana nao pale. Unatupa tu.
Ndio.
Ama kama una mudu ule mmalizano unatupa tu.
Unatupa tu.
Ndio.
Kwa sababu hawa watu wazima ujue hao. Alafu hawana ugeni na hela. Wengi nimesikia wafanya biashara. Kwa nini sasa?
Na nyinyi juzi juzi hapa katikati tulisoma taarifa bwana. Pesa haitakiwi kuwekwa kwenye sidiria. Tulikuwa tunazungumza kwenye soksi, kufungwa kwenye kitenge kile kama wazee wa zamani walikuwa wanakifunga ile kifundo lile.
Kufungwa kwenye kitenge, kwenye kona pale wa mama.
Unaona bwana, pesa haitakiwi vile.
Inatakiwa itunzwe vizuri.
Unaona bwana? Unaona? Haitakiwi sijui kuwekwa kwenye magunia. Maana wengine walikuwa wanaweka mapesa kwenye magunia.
Mara umeifukia.
Wewe gunia linawekwa mkaa huko. Gunia ukaweke pesa. Wewe vipi? Mara umeifukia. Unaona bwana? Hii yote wanasema kufanya hivyo vyote ni kitendo cha kosa la jinai, na atakayebainika atachukuliwa hatua za kisheria.
Zipi sasa?
Ndio zipi hazijaelezwa. Sasa watafikishwa mahakamani kwa kuwa noti na sarafu ni sehemu ya nyara za serikali ambazo zinapaswa kuthaminiwa.
Za serikali.
Sahihi kabisa. Hela ni mali ya serikali.
Nyara, pesa ni nyara, unajua.
Kwani wewe hela unatengeneza wewe?
Unatengeneza wewe yako ile.
Yako kwanza si imepita tu hapo.
Na mitikasi yote kuithaminisha unafanya wewe. Maana serikali ina kazi kubwa kusimamia fedha ibaki na thamani yake.
Na thamani yake.
Sasa kina Mbuga hawa.
Na inachapisha hela yenyewe, na inazitunza yenyewe.
Sasa kina Mbuga hawa, kina Sele, kina nani? Naona sherehe imegeuka simanzi.
Lazima. Lazima.
Hiyo nazungumzia hapo tu. Na utaki kujua hii kitu imeenda mbali. Walikuwa wamebobea kwenye mchezo wa Nigeria. Nyinyi mnajua.
Ndio.
Afrika Magharibi kule.
Magharibi.
Hususan Nigeria.
Nigeria.
Eneo walipitiliza. Sasa ile sheria imekaziwa na wao.
Na wao.
Juzi hapa
Harusi ya Davido.
Yaani wale polisi wanasubiri kwa hamu wafanye kosa.
Kwa hamu.
Sasa wale wahuni ndio wakaona sasa wametutega kwenye naira.
Ngoja tudondokee huko kwenye
Sina dola.
Ngoja tutafute dola.
Kwa kazi mwaga dola.
Wakazimwaga dola.
Ikifika naira wanakuja na visanduku. Mtu anakuja na briefcase lake. Analifungua, afu na kapu limewekwa hapa.
Anafungua bab, anamwaga mule.
Anamwaga kwenye kapu.
Kwenye naira.
Kwa adabu.
Kwa adabu.
Kama masanduku 6 na mpambe anatoa la pili.
Kwa adabu.
Kwa adabu. Toa. Wewe onyesha, lakini kwa
Adabu.
Adabu.